Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote wanaotufuatilia kwenye darasa zetu hizi, ikiwemo darasa hili la tafsiri ya Qur'ani tukufu. Hivi sasa tumo ndani ya muda muwafaka juu ya kuanza somo letu hili, madarasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na bado tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii tutakuwa tunaitafsiri na kuiweka wazi aya ya 31 ya Suratu Nur. Leo hii kwenye tafsiri ya Qur'ani tutakuwa tuko kwenye aya ya 31 ya Suratu Nur. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qul lilmu'minati yaghlulna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna au abaihinna au abai bu'ulatihinna au abnaihinna au abnai bu'ulatihinna au ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au attabi'ina ghayri ulil irbati min arrijali au at-tifl alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa qul lilmu'minati, sema ewe Mtume kuwaambia waumini wanawake, kwa maana waambie waumini wanawake, qul lilmu'minati, waambie waumini wanawake, yaghlulna min absarihinna, Mungu wao anavyosema wainamishe chini macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao kutokana na kuziona yule ambaye si halali kwa wao huona uchi wake. Wayahfadhna furujahunna, na wazihifadhi tupu zao. Hifadhi ya hapa iko katika hali mbili: wavae nguo za heshima, lakini na wasije wakazini. Hii ni amri ya wajib juu ya kila mwanamke alitambue hilo, kwamba Mola wake anavyomtaka macho yake yasiwe kama CCTV, apitaye ajaye atokaye yanaangalia tu, wala hakuna haja hiyo. Lakini vile vile wayahafadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao kutokana na yule ambaye si halali Kwake yeye kuona uchi wake, kwa maana wavae nguo za heshima zidhihiri zile sehemu zote ambazo zinaitwa uchi, na kwa mwanamke ni mwili wote mzima isipokuwa viganja viwili na uso mbele ya wanaume ajinabii. Wayahafadhina furujahunna, na wahifadhi tupu zao kutokana na kuonekana na yule ambaye si halali kuona uchi huo. Kwa maana wavae nguo za heshima, lakini na halahala wasije wakazini. Allah Allah, wasije wakazini, kwa sababu mtu atakayehifadhi uchi wake kutokana na zina mpaka akaondoka duniani, ana sababu moja kubwa ya kuwa yeye atakuwa ni mtu wa peponi, kwamba ana sababu ya kuingia peponi kwa uhodari aliyofanya tokea ujana wake, akafika uzeeni hana fikira tena ya masuali ya uzinifu, basi zawadi yake ni pepo. Tumefahamiana eh? Na waambie wala yubdina zinatahunna, Mola wao wanapotaka wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yenye kudhihiri katika mapambo hayo, nao ni uso na viganja viwili vya mikono. Na kwa kauli ya Mama Aisha, atasamehewa mwanamke kuonekana wanja kwa bahati mbaya, jicho lake, uso wake hajainamisha vizuri, atasameheka kuonekana wanja na pete, lakini bangiri ni haramu kuonekana mwanamke ile bangiri yake. Ikiwa pana mwanamme ajinabii ni haramu kuiona. Na makosa haya ambayo Mungu atamalizia kwa kusema watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun, yeshafanywa sana haya. Zamani ilikuwa shekhe anasomesha, anamsomesha mwanamke kavaa kanga zake mbili, bangiri zake ziko nje, kama ana hina ana piko, mwalimu yote anaiona, yuko uchi. Mwalimu anamsomesha mtu aliye uchi, hawezi kumwelekeza lolote lile. Anamsomesha Qur'ani, lakini kumwambia avae nguo za kuondosha, za kustiri mapambo yake na kuondosha ushawishi wa zinaa, hawezi. Haya ishafanyika sana haya, kwamba mwanamke anakwenda kwa mwalimu kusoma, basi anakwenda kama mashindano ya urembo. Hana nia mbaya dhidi ya mwalimu, lakini hajui vya kuenda, hakuvaa nguo za kisheria. Sasa Mtume anaambiwa kwamba waambie wanawake wawe na adabu na Mola wao, wawe ni watu wa kuona haya dhidi ya Mungu na hata wanadamu wenzake. Wa kul lilmu'minati, sema Mtume kuambia waumini wanawake, kwa maana waambie waumini wanawake Mola wao wanavyotaka, yaghlulna min absarihinna, wainamishe chini macho yake, ndo upambo wa mwanamke. Wayahafadhina furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wavae nguo za heshima, lakini pia wasije wakazini. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, ila yale yenye kudhihiri katika hayo mapambo, nayo ni uso. Pia ni upambo kwa mwanamke, kwa sababu anapokwenda kuangaliwa kiposa, basi muhimu kwanza ni kuona uso, lakini na viganja viwili. Hivi ndio vinavyoruhusika wakati wa haja, uso na viganja viwili. Na hivyo itakuwa inajuzu mwanamume ajinabii kuviona uso na viganja pale ambapo patakuwa pameaminiwa na fitina. Ikiwa kwa kuviona hivyo fitina itakuwepo, ushawishi wa kizinaa au kufanyika yaliyoharamishwa kama kuangalia au kugusa, basi itakuwa avae nikabu huu mwanamke na glavu. Walyadhribna bikhumurihinna, na waambie pia wajiteremshie shungi zao, ala juyubihinna, kwenye vifua vyao, waweze kustiri sehemu za matiti, na vizuri zaidi lile shungi lishuke mpaka karibuni mafutini, kwa sababu lidhihiri ule muonekano na mvutio wa mwanamke ambao kikawaida unakuwa ni kishawishi, kwa sababu mwanamke ni mtu hatari sana. Mwanamke anapokwenda Na mbele kuna wanaume, sheitani hukaa juu ya kifua cha mwanamke, yuzayinuha liman yanzuru, na anampamba anamfanya mzuri kwa wanaomwangalia, wanamuona ni mpya mpya hivi, na ndiyo yule yule wa siku zote. Lakini na mwanamke akiwapita wanaume, basi sheitani anazunguka haraka, anakaa kiunoni. Sasa ikiwa mwanamke kavaa hijabu yake vizuri, shungi yani na baibui, yule mwanamume huvunjika moyo na yule sheitani huvunjika moyo. Hata akipita yule mwanamke, basi mwanamume ule ushawishi alioutega au aliokuwa auone hakuona sana, atajenga zana nzuri. Kama ni mtu mzuri, mke wangu angelikuwa kama anavaa kama vile, kwa sababu wako wanaume wanaopenda hijabu na wako wanaume wanaochukia hijabu. Sasa wale wanaochukia hijabu hawapati ladha ya macho kwa upande wa dhambi kumwangalia mwanamke yule, hasa baada ya kumpita na hasa anapokuja. Lakini ikiwa shungi halipo na lile baibui aliloeleza Mungu kwenye suratu Al-Ahzabi halipo, basi huyo mwanamke huwa anatangaza biashara na msaidizi wake au kiongozi ni sheitani. Atapata dhambi ya binafsi na atawapatisha dhambi wengine na mumewe au mzee wake, kama karidhia hilo mwanamke yule avae hivyo na atoke hivyo. Walyadhribna bikhumurihinna, na wajishushie shungi zao, ala juyubihinna, juu ya vifua vyao, ili kustiri angalau ule muonekano wa dhahiri wa kifua, muonekana matiti yake ambayo ni sehemu ya ushawishi. Lakini hivyo hivyo, wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe wanawake mapambo yao yale yaliyojificha, na hayo ni yale usiokuwa uso na viganja vya mikono. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao ambayo yamejificha, ambayo ni uwezekano wa kuyahifadhi muda wote upo, tukitoa ule uso na viganja. Wasidhihirishe mapambo yao illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Kila nguo iliyokuwa ni pambo kuivaa mbele ya mwanamume ajinabii ni haramu, kwa sababu unaweza ukajiuliza wewe, kwani kanga ni pambo? Kanga ni pambo, mbona huendi kununua yoyote tu? Unatafuta ile ambayo mabaka yake au marembo yake, jina lake liko hivi, ni pambo. Lililokuwa sio pambo ni baibui, likiwa limefuata masharti au shungi. Lakini kanga ni pambo, mtandio ni pambo. Kwa hiyo hutakiwi kuuvaa mtandio huo huu hali ya kuwa una ushawishi kwa wanaume, yani una marembo. Hilo itakuwa ulivae nyumbani, alione mumeo na watu wengine ambao hawana madhara kwako kuliona hilo. Tumefahamiana eh? Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao. Huna haki wewe herine zako kuziona mtu mwingine, wala bangiri kuiona mtu mwingine. Tumefahamiana eh? Mapambo yako ufiche, ili ule uzuri wako udumu. Kitu kizuri ni kile kinachohifadhiwa, kitu kibaya ni kile kisichohifadhi. Wewe kama unakwenda dukani unanunua redio, yamewekwa hapa, yanaingia mavumbi tu ndio yako wazi. Ni ndio ule mwanamke asiyejihifadhi, makono makwapa yako nje, manywele kila wakati, kila kitu kinaonekana. Ndio sasa na redio iliyopo chini ya barabara inauzwa, lakini ina mavumbi. Bila shaka utataka ile iliyo ndani ya boksi, kwa imani yako hii ndiyo nzuri. Hata simu imewekwa hapo, kila ajai ndo anaonyeshewa design hiyo. Wewe bila shaka utataka aina ile ile, lakini simu au redio iliyokuwa ndani ya boksi lake, na utakuwa una imani hii ndiyo yenye usalama na hii ndiyo nzima. Sasa mwanamke anapoacha kujihifadhi anakuwa ni mithili ya samaki wa sokoni. Kila nzi aliko ana haki ya kwenda kuangalia, kugusa, kuweka mafunza yake, kwa maana hana Hana uzuri wowote, anakuwa ni sawa sawa na samaki wa sokoni. Nzi ni wale wanaume ambao hawana heshima, watakuwa wanamtafuta yeye kwa ajili ya zina, wale ndiyo nzi. Hasa mwanamke hatakiwi kujidhalilisha kwa kuacha kujihifadhi kwa hifadhi aliyompa Mola wake ambayo ukairidhia. Tena hili hata iweko harusi, Mungu ndiye yule yule, ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kwa sababu tatizo la akina mama, pengine kwa darsa utamwona yuko vizuri, kasoro rangi tu kufanana na Mwarabu na lugha pengine hajui. Lakini kwa nini mwanamke huyu huyu akiwa harusini, akiwa sehemu nyingine zisizokuwa za harusini za sherehe, anavua nguo zake? Huyu mwanamke hajamwamini Mungu kiukamilifu. Mungu kishahukumia hivi na Mtume kishaelekeza hivi, yeye bado anafanya ukaidi kwa kuwa kuna harusi, avue shungi yake na baibui yake, au avae shungi chini avae dira la mapambo. Huyu huwa hajamkubali Mungu kiukamilifu, na huyu bado anaahidiwa kwenda kuingizwa motoni. Hujaambiwa uvae shungi chini uvae kanzu la maremborembo, ule ushawishi utakuwa hujauondosha. Maremborembo hayo mvalie mumeo kama unaye, au vaa nyumbani ambako hakuna madhara kwa wale watakaokuona. Umefahamiana eh? Wala yubdina zinatahunna, wala wasiadhihirishe wanawake mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa ume zao. Leo mwanamke unaweza ukamkutia yuko chini ya barabara anafua, kapiga hicho kilemba kilichokuwa ni haramu, herine zake zinaonekana, kwa sababu mwenyewe ndo kazinunua juzi za mng'aro, tena ndo anaonyesha wapita njia, tena pengine kaelekea barabarani, hata mapaja yako nje licha ya mafuti, hajielewi kabisa, kajifanya samaki wa sokoni, atakayeaje na atakayekuja pale ni nzi, yani ni mwanamume mzinifu. Ni haki ya mwanamke kujilinda yeye mwenyewe asipate dhambi, lakini na wenzake wasipate dhambi, kwa sababu almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kikweli ni yule ambaye wenzake watasalimika kutokana na shari zake kupitia mkono wake, lakini na ulimi wake. Sasa utawasalimisha vipi? Ndio hivi tunasomeshana ili watu waende ndivyo, na wewe ukimkutia mwenzako anafanya sivyo, utafute muda kwa faragha umwelekeze, au kama ni kwenye muhadhara tena ndo utaelekeza wote kwa pamoja. Hiyo ni wajibu wa kila mtu amsalimishe Muislamu mwenzake kupitia mkono na ulimi, asimpe madhara. Sasa ikiwa husemi kuyasemea mabaya, basi huje wasalimisha wala kuwapenda Waislamu wenzako. Tumefahamiana eh? Wala yubdina zinatahunna, wala wanawake waambie wasiyadhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa ume zao, au abaihinna, au baba zao wazazi. Na huyo baba mzazi we umemwamini, maana baba wazazi wengine ndo hao wabakaji mpaka watoto wao. Kwa hiyo ukiwa na baba kama huyo haaminiki, pia usidhihirishe mapambo yako. Au abai buulatihinna, au mababa waume zao, mkwe wako. Na hao wakwe uwe ushamchunguza vizuri, uchunguzaji wa kheri, kwamba hana matatizo. Maana wakwe wengine na wao wana maradhi ya uzinifu, hata kwa wale wake wa watoto wao. Watu kama hawa wapo mashuhuri, wengine wanajulikana na wengine tunawajua kwamba weshawazini wakwe zao, na anakaa huko anajisifu juu ya kutenda tendo hili, wamo. Na siku yoyote ukimzini mke wa mwanao, we baba mzazi, huyu mke wako anaharamika milele. Ukimzini mtoto, ukimzini nini mke wa mwanao, basi Uharamu sasa unakuwa ushakuwepo, kwa sababu huo ni mkorogeko mkubwa wa kinasabu. Sawasawa na mtu akimwingilia mwanawe wa kumzaa yule nani mke wake, sasa anakuwa kama mkwe wake. Kwa hiyo pamoja na kuwa ruhusa ipo ya kuweza kuonekana mapambo, lakini sio kwamba wajibu yadhihirishwe. Kibahati mbaya mkwe wako anaweza kuona mapambo yako kikawaida ya ubinadamu, kama roho haijaharibika hakuna ushawishi. Au abaibu au abnaihinna, au watoto wao, au abnaihinna, au watoto wao. Watoto wako wewe si haramu kuyaona baadhi ya mapambo yako, si kwamba kumwonyeshea kila kitu. Utakuwa wewe hukuwa na adabu, yani hukuwa na heshima, na yeye unamtoa heshima. Lakini kama ni kibahati mbaya, mwanao anaweza kuona herine, anaweza akaona kidani, kwa sababu yeye tutaona hajakuwa na madhara kwako. Lakini pia unajihifadhi, kwa sababu watoto wana tabia mbalimbali. Wengine yawezekana we umevaa kidani, anakuuliza hivi ni vitu gani, ni vya nini, anavuta huku na huku. Pengine we umesuka, basi anagusa kichwa na kuuliza, mama umesukwa na nani, siji hivi. Sasa mjenge adabu mtoto wako, funika kichwa chako, kwa sababu yeye anaona mchezo, lakini ni mchezo ambao hata kama hana akili si mzuri. Tumefahamiana eh? Au abaihinna, au baba zao waliowazaa, au wanaweza kuona baadhi ya mapambo yao, au abai buulatihinna, au mababa wao waume zao, yani wakwe zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kuwazaa wale, au abnai buulatihinna, au watoto waume zao, ni watoto wao na wao wanawake inakuwa, au abnai buulatihinna, au watoto waume zao, au ikhwanihinna, au kaka zao, au bani akhawatihinna, au watoto wanaume wa dada zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao. Ndugu kwa maana ya kaka, eh? Kaka zako hawana madhara kuona baadhi ya mapambo yako. Au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao, wanao wale watoto wa dadako hawana madhara kuona baadhi ya mapambo yako. Au nisaihinna, au wanawake weza wao, au nisaihinna, au wanawake weza wao. Na pia hapa baadhi ya wanazuoni wamesema hao wanawake wezako iwe ni Waislamu. Wale makafiri wale hawatakiwi kuona mapambo yako, kwa sababu wanakuwa na kashifu siri zenu Waislamu. Au nisaihinna, au wanawake wezake hawana madhara kuonana mapambo yao. Au ma malakati aimanuhunna, au wale waliomilikiwa na mikono yao. Mtu amemiliki watumwa, wale watumwa si vibaya kuona baadhi ya mapambo ya bwana wake. Pengine mtumwa wa kike kamiliki watumwa nini bwana wa mwanamke, yani mwanamke kamiliki watumwa wanaume, si vibaya wale watumwa wake kuona baadhi ya mapambo yake. Au ma malakati aimanuhunna, au wale waliomilikiwa na mikono yao ya kulia, wamemilikiwa kwa njia ya utumwa. Tumefahamiana eh? Au tabiina, au wale wenye kufuatia utu uzima. Au tabiina, au wale wenye kufuatia. Hapa kufuatia hapa wametafsiri wanazuoni ni wale watoto wadogo wadogo wale wa miaka 8 8 9 hapo, tumefahamiana eh?
Ambao wanaweza kuingia nyumbani wakadoea chakula, ndo tabiina wale. Tumefahamiana? Awi tabiina, au wale wenye kufuatia kwamba baadaye watakuwa watu wazima, lakini bado wana uwezo wa kuingia nyumbani wakadoea doea chakula wale. Tumefahamiana? Wanakuwa miaka mingapi wale watoto wadowezi? Ndo wale wale wa shule, miaka 7, 8 hapo 9. Mara nyingine wanaoingia majumbani kuchungulia chungulia. Awi tabiina, au wale wenye kufuatia, wanafuatia utu uzima, au kwa lugha nyingine wanafuatia chakula kama kimebakia kudoea doea. Ghairi ulil irbati, wasiokuwa na haja, minan nisa minar rijali, katika wanaume. Wanaume hawa hawana haja ya wanawake, wao wameingia kwa kudoea chakula, akishakula huyo anatoka. Awi tabiina, au wale wenye kufuatia. Kufuatia kuna tafsiri mbili, kufuatia utu uzima au kufuatia chakula. Awi tabiina, au wale wenye kufuatia chakula. Tumefahamiana? Awi tabiina, au wale wenye kufuatia chakula. Miongoni mwa tafsiri hapa wenye kufuatia chakula kuna aina mbili: wadogo hawajakuwa wakubwa, au wakubwa lakini akili zao kidogo haziko vizuri, kama Makame Silima yule, tumefahamiana eh? Kaja kwako anakuja kudoea chakula, anaweza kuona baadhi ya mapambo ikiwa ni mgonjwa kabisa, maana si hoja. Awi tabiina, au wenye kufuatia chakula, ima kwa sababu ya utoto, ni watoto wadogo wanakwenda kudoea chakula, au ni watu wazima akili zao zishaharibika. Tumefahamiana eh? Ghairi ulil irbati, wasiokuwa na haja, minarijali, katika wanaume, au tifli, au watoto wadogo. Watoto wadogo wanaodoea chakula, au wanaume wale shakuwa watu wazima akili zake zimeharibika, anadoea chakula tu. Alladhina, ambao lam yadhharu ala aurati nisai, hawashughulikii tupu za wanawake, hawana habari kabisa, wao na wanawake kama sawasawa wanavyojiona. Alladhina, ambao lam yadhharu, hawashughulikii ala aurati nisai, uchi wa wanawake, wao ni kudoea chakula na kosha kula, yalla safari. Hao hawana madhara kuona baadhi ya mapambo yao. Lakini mambo ya kuwa mwanamume ni ajinabii, aka fulani kumbe ka fulani, anaona bangili zako, anaona herini zako, vidani vyako, hili ni kosa kubwa la utovu wa adabu kwa Mola wako na hata kwa mume wako. Lakini Mungu anamalizia kwa kusema wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige wanawake miguu yao, kupiga kugonga gonga wanapokwenda, akawa ile miguu anakanyaga kwa nguvu. Liyulama, ili yajulikane, ma yukhfina min zinatihinna, yale yaliyojificha katika mapambo yao. Tumefahamiana eh? Wala yadhribna bikhumurihinna, wala wanawake wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao, kwa maana wanapokwenda wasigonge gonge ile miguu. Liyulama, ili yajulikane kwamba ikawa ndo shabaha yao. Ma yukhfina min zinatihinna, yale yaliyojificha katika mapambo yao. Hapo zamani wanawake walikuwa wanavaa bangili za miguuni eh? Kwa hiyo vile akienda asigonge miguu ikajulikana kwamba kavaa urembo miguuni. Kwa sasa si sana, walioenda wanavaa vidani miguuni, navyo vile vile havitakikani vidhihirisho kwa wanaume ajinabii, lakini na bangili hata kugonga gonga mikono zikalia hazitakiwi. Lakini kwa hapo zamani walikuwa wanavaa vikuku Kwenye miguu, vinalia kama chelewa kwa kwa. Sasa akienda asigonge ile miguu ki kwa mwendo wa kujitikisha, halafu wanaume wakajua lo kavaa vikuku miguuni. Hili ni kosa. Sambamba na bangili kwa leo, kuzigonganisha maksudi ili zilie. Tumefahamiana hapo eh? Wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao wanawake, waambie hivyo. Liyulama, ili yajulikane, ma yakhufina min zinatihinna, yale yaliyofichika katika mapambo yao, kwa sababu hiyo itasababisha uchochezi wa zina. Watubu ila Allahi jamian, rejeeni kwa Mungu nyote. Nyinyi wanaume macho yenu mshatumia vibaya sana, na nyinyi wanawake tubieni kwa makosa yenu, macho yenu mshatumia vibaya sana, mapambo yenu mshawadhihirishia wengine sana tu. Watubu ila Allahi jamian, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Ayuhal mu'minuna, enyi waumini wanaume na wanawake, makosa mshafanya mengi na mnaendelea kuyafanya. La'allakum tuflihuna, ili nyinyi mupate kufaulu. Kuonyesha kwamba mtu kama hatatubia juu ya madhambi aliyoyafanya na atakayoyafanya hawezi kufanikiwa kupata pepo kabla ya moto. Na kuna istighfari na toba. Istighfari ni astaghfirullah. Tumefahamiana? Mungu anaposema tubieni, umwambie Mungu, ya Rabbi, kwa faragha yako mimi mja wako fedhuli, nimewaangalia wanaume wengi, nimeangalia wanawake wengi kwa macho yangu, na nimefanya hivyo ikiwa sijaolewa, ikiwa sijaoa kama ni mwanamme na mume wangu, lakini pia ninawaona wanaume wengine ndio bora, ninawaangalia tena kwa kuwatamani, kwa kuwashawishi, kwa sababu nimetia wanja. Ya Rabbi, mimi mja wako fedhuli, nisamehe, nimekoma, sifanyi tena, na ninakuomba uondoshe moyo wangu kutokana na upenzi ya ushawishi huo niliokuwa nikiufanya kwa kupata dhambi mimi na kuwapatisha dhambi wengine. Ya Rabbi, hakika wewe umesema ni msamehevu. Ya Rabbi, ninakuomba unisamehe, nimekoma. Hiyo ndiyo toba. Kuna toba na istighfari, yote inatakikana kwa wanaume na wanawake. Wanawake zaidi na zaidi istighfari, Mtume kasema wazidishe, kwa sababu wao ndiyo chachu ima chanzo cha wanaume kupata dhambi. Tumefahamiana? Tujalie mwanamke mmoja tu hapa apite hakuvaa nguo, pae wanaume 1000 wote watamtizama na watapata dhambi kwa sababu ya yeye. Lakini kama yeye hakupita vile, wangelikuwa salama. Kwa hiyo mwanamke anafanya dhambi nyingi zaidi kuliko mwanamume. Ndio Mtume akasema, wa ikthirna minal istighfari, zidisheni wanawake kumwomba msamaha Mola wenu, mna dhambi kubwa, si za baada ya kuolewa tu na kabla na ndani ya ndoa. Sasa kutubia maana yake umtajie Mungu makosa yako uliyoyafanya. Ya Rabbi, mimi mja wako dhaifu, fedhuli, nisiye heshima, umenikataza jambo kadha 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 nimefanya. Umenikataza nisizini, nishazini. Umenikataza macho yangu niinamishe, nishaangalia wake wa watu, watoto wa watu, ndo kazi yangu usiku mchana. Nimeona ambayo si halali kuyaona, nimegusa ambayo si halali kuyagusa. Unamwelezea Mola wako, halafu unakuwa mkweli juu ya hilo na unamwambia akusamehe. Basi Mungu ukiwa mkweli atakusamehe na mabaya yako yote uliyoyafanya nyuma anayabadilisha kuwa ni mema. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa kwa upande huu, na sasa ni muda wenu wa kukariri, na sauti zinatakikana ziwe kubwa.
Inamishe macho yao Zao ala juyubihinna, juu ya vifua vyao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa baba zao ama waume zao.
Au mababa ya waume zao, au abnaihinna, au watoto wao, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao, au bani ikhwanihinna, au vipi au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao, au akhawatihinna, au watoto wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzao, au ma malakat aimanuhunna, au waliomiliki mikono yao,
Ya kulia,
au tabiina,
au wenye kufuatia chakula,
ghaira ulil arba,
wasiokuwa na haja, minarijali, katika wanaume,
au tifli,
au watoto wadogo,
wadogo, alladhina, ambao hawadhihiri, ala aurati nisai, juu ya uchi za wanawake, wala yadribna, wala wasipige miguu yao, liyulama, ili kujua, ma yukhfina bizinatihinna, ile
yale yaliyofichikana katika
katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jamia,
na rejeeni
nyote Mwenyezi Mungu, ayuhal mu'minun, enyi wenye waumini, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.